Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Bora Nife, iliyoandikwa na mtunzi Heri Mpili, ikiwa ni msimu wa kwanza kabisa, yani season ya kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Na kujuza tu kwamba hapa tuko katika episode ya 8 ya msimu wa kwanza, lakini kwenye SMX app imeshakwisha yote msimu wa kwanza na tunaendelea na msimu wa pili. Unaweza kupakua application hiyo sasa hivi kwa ajili ya kufurahia mwendelezo wa simulizi hii ya Bora Nife pamoja na nyingine nyingi ambazo tunazisimulia hapa. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 7 tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo kulikuwa na mazungumzo kati ya mama yake na baba yake na Jimmy, na ilikuwa ni mara baada ya kuzungumza na Jimmy tayari. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 8. Siku mbili baadaye Jimmy alikutana na Evadia katika moja kati ya benki ya NMB iliyoko maeneo ya Kariakoo, ambako huko walipanga kukutana kwa ajili ya kulipa ada pamoja na michango mingine ya chuo. Kwa hakika siku hiyo Jimmy alionekana kuwa tofauti kabisa machoni kwa Evadia. Evadia alihisi utofauti ambao alikuwa nao Jimmy, kwa hivyo akajaribu kumuuliza ilikuwa ni kitu gani kinamsibu, lakini Jimmy akajibu kwamba alikuwa fresh kabisa. Jimmy, baba, mbona unaonekana hauko sawa kabisa kiakili? Tatizo nini mpenzi wangu? Hakuna shida kabisa, mimi niko sawa kabisa. Alafu imekuwaje tena, mbona unanilipia michango peke yangu alafu wewe hujilipi? Mimi nishamaliza kila kitu mpenzi kwenye muhula wa kwanza. Sio kweli baba. Yaani hapo umenidanganya kabisa. Kweli nimelipa yote kwa pamoja. Unajua kwamba njia ya Mungu ni fupi. Umesahau kwamba ile siku tulikuwa pamoja wakati tunalipa ada za watu wote wawili? Umesahau kwamba ulipewa pesa kwenu ili ulipe ada ya mwaka mzima, lakini ukalipa nusu mwaka na pesa iliyobaki ukanilipia mimi. Manake wote tulilipa muhula wa kwanza tu. Jimmy aliisha kukodoa macho tu. Kwa hakika njia ya muongo huwa inakuwa ni fupi, na pia hasara za uongo ni kulazimika kutunza kumbukumbu ya tukio ambalo lilikuwa limepita, vinginevyo unaumbuka endapo ukipoteza kumbukumbu hizo. Jamaa, una pesa ya kutosha kuweza kulipa ada za watu wawili muda huu, na ndio maana huna furaha mpenzi wangu. Basi ungesema kuliko kujitesa mwenyewe kwa ajili ya kunifurahisha mimi jamani. Ni bora ungejilipia wewe kwanza, alafu mimi ningefuata siku zijazo. Evadia alizungumza vile kwa upole mithili ya mtu ambaye alikuwa amefanya makosa hivi. Kauli ile ilimchanganya sana Jimmy. Hakudhania kabisa kama Evadia angefikiria vile, kwa sababu kubwa yeye kutokulipa ada yake haikuwa ni pesa. Pesa zilikuwepo za kutosha tu, lakini tatizo ni kwamba hakutakiwa kabisa kujilipia ada ya muhula wa pili. Hiyo yote ni kwa sababu alikuwa anatakiwa kuhama chuo. Jimmy aliwaza kwa sekunde chache na kisha alipata majibu. Ni kweli kabisa, mwanzo nililipa ada ya nusu mwaka, lakini mzee akaziona risiti za malipo ambazo zinaonyesha kwamba nililipa nusu, kwa hivyo aliamua kwenda kulipa kiasi kilichokuwa kimebakia. Na haya baba, pesa sio tatizo kabisa mama. Hebu tuende nikakupigishe shopping babu kubwa ili kusudi urudi chuo kivingine kabisa muhula huu. Twende ukapendeze mrembo wangu. Kweli baby? Yeah. Nimemaanisha anachozungumza dia. Na tena leo nataka nikununulie nguo za kujaza begi na viatu vya kutosha kabisa. Jimmy aliamua kumpagawisha Evadia na kumnunulia mahitaji ya msingi kabla hajasafiri. Na mpaka kufika hapo Evadia alikuwa hajui chochote kuhusiana na safari ya Jimmy kwenda kusoma Marekani. Laiti kama angejua basi asingefurahia kabisa hata shopping ile. Jimmy naye hakujua kabisa atumie njia gani kufikisha taarifa ile ya safari yake kwa Evadia. Alijua kabisa lazima Evadia angeumia kuhusiana na taarifa ile na pia angeipinga vikali safari ile. Hatimaye sasa vyuo vilianza kufunguliwa. Kwa hivyo wanafunzi wa vyuo vikuu walianza rasmi kabisa kuripoti kwenye vyuo vyao husika, kama ilivyokuwa desturi kwa wanafunzi wa Tanzania katika swala zima la muda wa kuripoti, huwa wanakuwa wanatofautiana. Kuna baadhi ya wanafunzi huwa na desturi ya kuripoti vyuo mapema na wapo wengine ambao desturi yao huwa ni kuchelewa kuripoti chuo kwa madai ya kwamba wanavutavuta siku kadhaa. Katika hali isiyotarajiwa kwa wapendanao ambao ni Jimmy na Evadia, wakajikuta wanatofautiana muda wa kuripoti chuo wakati hayakuwa makubaliano yao ya mwanzo. Evadia aliripoti chuo tangu siku ya kwanza kabisa kufunguliwa kwa chuo, lakini katika hali ya kushangaza Jimmy hakuonekana kabisa kwenye mazingira ya chuo kwa muda wa wiki moja.
Kingine kilichomchanganya zaidi Evadia ni kwamba Jimmy alikuwa hapatikani kabisa hata kwenye simu yake kwa zaidi ya siku 5, yani kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hakika Evadia aliteseka mno kutokana na hali hiyo. Alihisi labda mwenzake alikuwa amepata matatizo, kwa hivyo alidhamiria kurudi nyumbani kwao siku ya Jumamosi kwa ajili ya kwenda kupeleleza kwa siri kuhusiana na Jimmy, kwa kuwa nyumba zao zilikuwa jirani. Siku iliyofuata ambayo ilikuwa ni Jumamosi, ilikuwa ni siku ambayo Evadia alipanga kwenda nyumbani kwao kwa ajili ya kufanya utafiti unaomhusu Jimmy. Evadia alikusudia kuondoka majira saa 5 asubuhi mara baada ya kumaliza kufanya shughuli za usafi binafsi na kupata kifungua kinywa. Lakini sasa ilipofika majira ya saa 4, Evadia alipokea ujumbe wa meseji ambao ulitoka kwenye namba ya simu ya mtu ambaye alikuwa anamtafuta siku zote, ambaye ni Jimmy. Kwa hakika ujumbe ule ulimtetemesha sana Evadia kwa marefu na mapana. Ujumbe ule ulisomeka kama ifuatavyo: Evadia mpenzi wangu, ni matumaini yangu kwamba uko vizuri kiafya, ingawa umeteseka sana kwa kunimisi kwa zaidi ya siku 5 sasa hivi. Na kuomba unisamehe sana kwa kukufanya unimisi. Lakini pia naomba nitangulize sana samahani kwa hiki ambacho naenda kukuambia sasa hivi. Ukweli ni kwamba dakika chache zijazo nitaiacha rasmi ardhi ya Tanzania kwa sababu niko ndani ya ndege naelekea nchini Marekani kwa ajili ya masomo. Naomba unisamehe sana kwa kushindwa kukuweka wazi tangu mwanzo, kwa sababu nisingeweza kabisa kuvumilia kuona machozi yako juu yangu. Kwa hivyo nisingepata ujasiri wa kuondoka kabisa Tanzania. Lakini yote kwa yote nimeamua kuondoka kwa ajili ya kutengeneza furaha kwenye ndoa yetu kwa siku zijazo. Safari sio kifo mpenzi. Naomba uniombee nifike salama na nitarudi likizo ikifika. Hizo gharama zote za ada kwa mwaka wa pili nitazisimamia kama kawaida mimi mwenyewe. Lakini pia tutaendelea kuwasiliana kwa njia za email pamoja na WhatsApp. Evadia, shida zisikufanye ukanisaliti mimi. Ramsey atakuwa bega kwa bega pamoja na wewe. Kwa hivyo ukipatwa na shida yoyote basi mtafute ili kusudi akusaidie. Nakupenda sana Evadia wangu. Tafadhali simama imara kwenye masomo ili utimize ndoto zako. The distance does not matter in case of real love. Wait mama, I will be back soon as possible. Ni mimi Jimmy wako. Kilio kilichoambatana na kwikwi kilisikika kikitoka kwa Evadia. Ile simu ambayo alikuwa anaitumia kwa ajili ya kusoma ule ujumbe ililiwa kwa machozi ya uchungu. Eti bebi baba wake alikuwa anakwenda nje ya nchi kusoma? Kwa makubaliano gani? Huo mkataba wa wao kutengana kwa muda mbona umesainiwa na mtu mmoja tu bila yeye? Aisee, huo mkataba utakuwa ni feki kabisa, hauwezi kuwa halali. Evadia aliona hapana kwa kweli. Aliona ni bora apige simu ili aone kama angeweza kumwahi jamaa kabla ndege haijapaa. Bila kuchelewa, Evadia alipiga ile namba ya Jimmy na kwa bahati nzuri simu iliita, lakini ilichukua muda kidogo kabla simu ile haijapokelewa. Jimmy alikuwa anatafakari kuhusiana na kupokea ama kutopokea simu ile. Alikuwa anahisi angekosa ujasiri wa kuzungumza chochote kwa Evadia aliyekuwa na majonzi tele. Mara baada ya kufikiria sana, aliamua kupokea simu ile. Jimmy baba, hebu acha utani bwana. Niambie kwamba ulikuwa unanitania tu. Sio kweli eti mpenzi wangu? Mbona huongei kitu sasa jamani? Hivi ni kweli kabisa umemaanisha kwamba unaondoka bila hata kuniambia kwa heri? Wakati ule wote Jimmy alikuwa anashindwa kabisa kuzungumza chochote. Kwa hivyo alikuwa kimya tu akisikiliza maneno ya majonzi ya Evadia. Zungumza kitu basi nikusikie japo sauti yako mpenzi. Mbona upo kimya mpenzi wangu jamani? Abiria wote fungeni mikanda na zimeni simu zenu. Ndege yetu inaacha rasmi ardhi ya Tanzania. Ilikuwa ni sauti ambayo ilisikika ndani ya ndege ikiwataka abiria wote wafunge mikanda kwa sababu ndege ilikuwa tayari kwa kuruka muda ule. Sauti ile iliweza kupenya vilivyo kabisa kwenye masikio ya Evadia. Aisee, binti wa watu hakuamini kabisa kama Jimmy wake eti alikuwa anapanda ndege muda ule. Jimmy baba, yani kumbe kweli kabisa unaondoka. Okay, natumaini kwamba unanisikia vizuri. Japo uzungumze na mimi, lakini nakutakia safari njema mpenzi wangu. Lakini kabla hujaondoka nataka kukuambia kitu cha msingi sana ambacho nilipanga nikuambia tangu juzi, lakini ulikuwa hupatikani kwenye simu. Ukweli ni kwamba mimi ni ghafla salio likakata. Katika hali isiyotarajiwa, mawasiliano ya simu kati ya Jimmy na Evadia yalikatika pale pale. Ilikuwa ni kabla hata Evadia hajazungumzia kile ambacho alikuwa anahitaji kumwambia Jimmy. Kwa hakika ilikuwa ni jambo muhimu sana kwa wawili wale kujuzana, kwa sababu mara baada ya simu ile kukatika, Evadia alichanganyikiwa mno. Wazo la kununua vocha likamjia, kwa hivyo alifanya zoezi hilo haraka haraka ili mradi awahi kutoa taarifa kwa Jimmy kabla hajazima simu yake kutokana na sheria za usafiri wa ndege. Upande wa pili, Jimmy Alipata shauku ya kutaka kufahamu kile ambacho Evadia alikuwa anataka kuzungumza, kwa kuwa alikuwa na salio kwenye simu yake. Kwa hivyo akazama chapchap kwenye simu ambazo zilikuwa zimepigwa na kisha alikutana na namba ya Evadia. Lengo kubwa lilikuwa ni kumpigia Evadia ili asikie kile ambacho alikuwa anataka kuambiwa kilikuwa ni kitu gani. Lakini sasa wakati anataka kubonyeza kitufe cha kupiga, ghafla akasikia sauti ya mtu akiwa anazungumza. Kijana, ina maana hujasikia tangazo la kuzima simu zenu? Hebu zima kabisa, usije ukahatarisha maisha ya wengi kwa ajili ya uzembe wako mwenyewe. Unaona tayari ndege imeshaanza kuachia ardhi. Hiyo ilikuwa ni sauti ya mmoja kati ya wahudumu wa shirika la ndege hilo. Hakuwa na ujanja tena Jimmy zaidi ya kutii amri ile. Jimmy alizima simu ile na kisha aliweka kwenye mfuko wake wa suruali, na huku alikuwa anajipatia matumaini kwamba ikishafika kwenye ardhi ya Marekani basi angemtafuta Evadia kwa ajili ya kuzungumza naye kwa kina. Jitihada za kuongeza salio zilifanikiwa kwa mwanadada Evadia. Mara baada ya kukamilisha zoezi hilo, akaamua kumpigia simu Jimmy, na huku alikuwa anamwomba Mungu wake simu ile ipokelewe. Sorry, the number you are calling is currently not reachable. Ilikuwa ni sauti ya mtu wa hudumu wa wateja katika mtandao wa simu ambayo Evodia alikuwa anatumia. Sauti ile ilisikika mara baada ya Evadia kumpigia simu Jimmy. Jibu ambalo alikuwa amekutana nalo ni kwamba namba ya Jimmy ilikuwa haipatikani muda ule. Evadia wa watu akajikuta akiwa anaishiwa pozi pale pale. Alikaa chini bila hata kutaka mwenyewe, bila ajizi, macho yakaanza kutiririsha machozi kuashiria kwamba moyo ulikuwa na maumivu kweli kweli. Kwa hakika usiku wa siku ile ya Jumamosi ulikuwa ni mrefu sana kwa mwanadada Evadia. Alikuwa anawaza matukio ya kila rangi ambayo alikuwa ameshawahi kuyafanya na Jimmy. Muda wote alikuwa anaonekana kushika tumbo lake na alikuwa anatoa kilio cha aina yake tu. Sijui hata nifanye kitu gani kuhusiana na ile tumbo. Nani anaweza kunisaidia kuhusu ujauzito? Nitaanzaje kueleza wazazi wangu kwamba mimi ni mjamzito ambaye zaidi ni ya yule mtu ambao wao hawampendi kabisa? Watapataje ujasiri wa kunipokea mimi? Na ni vipi kuhusu wazazi wa Jimmy? Wataweza kunielewa kweli endapo nitawapelekea taarifa za ujauzito wa mtoto wao? Najua hawawezi kabisa kunielewa kivyovyote vile. Na itakuwaje kama Jimmy akikaa zaidi ya miaka 2 huko Marekani? Nitaishi maisha gani mimi? Najua hata nyumbani lazima nitafukuzwa tu na baba. Sasa nitaenda wapi mara baada ya kufukuzwa? Hayo yalikuwa ni mawazo ambayo yalikuwa yanajirudia mara kwa mara kichwani kwa Evadia kuhusiana na hali ambayo alikuwa nayo kwa muda ule. Ukweli ni kwamba Evadia alikuwa ni mjamzito, ndio. Ujauzito ule ulipatikana siku ile ambayo alishiriki tendo la ndoa na Jimmy wakati wakiwa kwenye stresi. Kwa hivyo akajikuta wakiwa wamecheza faulo kwenye eneo la hatari. Mwisho wa siku akapeana ujauzito bila kutarajia. Wakati Evadia akiwa anaendelea tu kuteseka majira ya usiku, ghafla akapata wazo ambalo alikuwa anaamini kabisa kwamba lingeweza kumpatia nguvu na matumaini. Wazo lenyewe lilikuwa ni kumpigia simu Ramsey. Japo ulikuwa ni usiku, lakini Evadia hakujali. Alimpigia simu Ramsey na kwa bahati nzuri simu ile ilipokelewa, maana Ramsey pia alionekana kuwa online mpaka kufika nyakati zile za saa 7 za usiku. Yes, Evadia, niambie, unaendeleaje? Mbona unapiga simu wakati usiku sana, umeshakuwa mkubwa vipi? Mbona umepiga simu wakati usiku umeshakuwa mkubwa vipi tena? Ramsey, mimi siko vizuri kabisa. Hivi ni kwa nini na wewe uliamua kunificha kuhusu safari ya Jimmy kwenda Marekani? Mbona sikuelewi Evadia, kukuficha kivipi sasa? Ramsey, najua kabisa kwamba ulikuwa unafahamu kwamba Jimmy anaondoka kwenda kusoma Marekani. Sasa ni kwa nini hukunidokeza kuhusiana na safari ya Jimmy? Hata wewe uliamua kunificha siri hii wakati siku zote tulikuwa tunapiga story kwenye simu mimi na wewe. Evadia, naomba unisamehe sana kwa hilo, maana hii issue ya Jimmy alitaka iwe siri akiwa na maana nzuri tu. Na sasa hivi usiku umeshakuwa mkubwa na panapo majaliwa tutazungumza vizuri kesho kuhusiana na issue hii. Sawa Ramsey, lakini naomba tuonane kabisa ili nikueleze kwa kina kuhusiana na hali yangu ya sasa. Nikiamka vizuri basi nitakuja huko kwamba kunaishi wewe. Sawa, nitakusubiri tu, lakini naomba uondoe stress zote kichwani mwako, maana kuna kitu chochote ambacho kitakwenda vibaya upande wako wakati mimi nipo. Naomba ulale salama Evadia. Nashukuru sana Ramsey, japo ni ngumu sana kuondoa stress, lakini nitajaribu kuondoa kama ulivyonitaka niondoe. Ulale salama pia. Evadia na Ramsey waliagana na kilichofuata kila mtu kuvuta shuka lake na kulala usiku ule. Wanasema kwamba hata usiku uwe mrefu vipi, lakini lazima asubuhi ifike. Hatimaye kulipambazuka.
Japo Evadia alikuwa ni mtu wa mwisho kabisa kulala, lakini alikuwa wa kwanza kuamka. Shauku yake ilikuwa ni kuonana na Ramsey ili aweze kumjuza yote aliyokuwa na maumivu ya kichwa chake, ikiwezekana waweze kushauriana ni njia gani sahihi ya kupambana na changamoto ile. Majira ya saa 4 asubuhi Evadia aliamua kupanda daladala kuelekea maeneo ya Ubungo ambako alikuwa anaishi Ramsey. Kwa hakika siku ile Evadia alikuwa hajatulia kabisa kimwili na kiakili. Kwa hivyo hata alivyokuwa kwenye daladala pia alikuwa anakosa umakini wa kulinda vitu ambavyo alikuwa amepanda navyo. Mara baada ya dakika 20 Evadia aliteremka kwenye daladala na kisha aliongoza moja kwa moja kwa Ramsey, kwa kuwa alikuwa anapajua vizuri kwa sababu alishawahi kwenda na Jimmy. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi kwake kufika mpaka nyumbani. Haikuchukua muda mrefu, Ramsey alimpokea mgeni wake Evadia na kisha alimkaribisha kama wanavyokaribisha wageni wengine. Mara baada ya stori za salamu kupita, ikabidi waende kwenye maongezi ya msingi ambayo alikuwa amefanya wakutane. Evadia alimwambia Ramsey kila kitu kuhusiana na swala la yeye kuwa mjamzito, lakini pia mpaka kufika muda ule Jimmy alikuwa hajui kabisa kwamba mpenzi wake alikuwa na mjamzito. Hiyo yote ni kwa sababu mawasiliano yalikuwa yamekata ghafla. Ramsey, yote kwa yote ni kwamba mimi sioni sababu ya kuendelea kukaa na hii mimba, maana sina uhakika kama baba wa mtoto ana mapenzi ya dhati kwangu, maana nashangaa ameweza hata kuondoka mbali na mimi bila hata kunitazama machoni. Evadia, Jimmy anakupenda sana, na sababu ya yeye kuondoka ni mapenzi aliyonayo juu yako tu. Ameamua kuondoka kwa sababu kuu mbili. Kwanza kabisa ni kulinda penzi lenu, lakini pili ni kukutengenezea wewe nafasi ya kufikia ndoto zako za kielimu. Naomba nisizungumze sana kuhusu hizi pointi, lakini muda ukifika nitakufafanulia zaidi. Lakini cha msingi ni wewe kusoma ili umfurahishe Jimmy ambaye amepigania nafasi hiyo kwa ajili yako. Lakini Ramsey, unadhani nitawezaje kusoma na hii mimba kweli? Sio kusoma tu, hata nyumbani lazima nifukuzwe na baba kwa kuwa mimba nimepewa na mtoto wa adui yake. Unadhani nitaenda kuishi wapi mimi Ramsey? Na ni vipi kama Jimmy atakaa muda mrefu sana huko Marekani? Unadhani nani atanisaidia kulipa ada ya chuo, michango ya hostel pamoja na huduma za mtoto? Niko na wakati mgumu sana Ramsey. Sielewi kabisa nafanya kitu gani. Akili inanituma nitoe tu hii mimba. Hapana Evadia, usithubutu kabisa kutoa hii mimba. Nakuomba sana tena sana usitoe mimba hii. Tangu mwanzo nimekuambia kwamba huwezi kuteseka wakati mimi nipo hai, hata kama wazazi wako watakutenga kiasi gani, lakini mimi sitaweza kabisa kukutenga. Nitaibeba majukumu ya rafiki yangu Jimmy kama ambavyo ameniomba nifanye kwako. Japo sina uwezo mkubwa wa kifedha, lakini nitajitahidi sana kwa kila namna ili mradi uwe salama mpaka pale ambapo utajifungua. Lakini Ramsey, mbona unataka kujipa wakati mgumu bila sababu za msingi? Hivyo najua kwamba sina undugu wa damu na wewe, lakini pia hata huyo Jimmy sio ndugu yako kabisa, bali ni rafiki tu wa kawaida. Kwa hivyo naweza kuwa mkuki na sumu kwako wakati wowote ule. Ngoja nikwambie kitu Evadia. Undugu sio lazima muwe watoto wa familia ama ukoo mmoja, bali undugu ni ile hali ya kujali watu wengine na kugawana uzito wa matatizo yanayowakabili. Lakini pia sio rafiki tu ndio anaweza kubadilika na kuwa mkuki kwa sumu katika mwili wako. Hata ndugu wa damu kabisa anaweza kuwa zaidi ya huo mkuki wa sumu. Kitu cha msingi ni kwamba sitendi wema kwa ajili ya kusubiri shukurani. Basi. Sawa. Basi naomba niambie kitu cha kufanya kuanzia sasa kusudi mambo yaende sawa. Okay, kwanza kabisa hutakiwi kabisa kuwa na stress kuhusiana na Jimmy. Lakini pili, unatakiwa kuongeza bidii kwenye masomo yako umalize vizuri tu huu mwaka wa kwanza. Na tatu, hutakiwi kabisa kuambia wazazi wako kuhusu ujauzito mpaka watakapomaliza huu mwaka wa kwanza wa masomo. Na nne, kwa kuwa sheria za chuo zinamjali mwanachuo mjamzito, kwa hivyo mwakani utasimamisha masomo kusudi ushughulikie swala la malezi ya mtoto. Na mara baada ya miezi kadhaa utaendelea na masomo na huku ukiwa unamwacha mtoto nyumbani. Umejua sana kupangilia vizuri ratiba Ramsey. Lakini hiyo pointi ya mwisho ya kumwacha mtoto nyumbani ndio itakuwa ni ngumu sana hiyo. Unadhani mamangu atakubali kumlea mtoto wa Jimmy kweli? Na sidhani kabisa kama nitakuwa naishi nyumbani kwa kipindi hicho. Usijali kabisa kuhusu hilo. Kama sio yeye basi utaishi na msichana wa kukusaidia katika swala hilo. Utaishi naye kwenye chumba utakachokuwa unaishi wewe. Wewe tulia tu kama unanyolewa. Mimi nitasimamia kila kitu kuhusiana na hayo yote. Sijui hata nikushukuru vipi Ramsey. Lakini una moyo wa kipekee sana. Naomba Mwenyezi Mungu akutie nguvu na afya tele ili ufanikishe kila uliwazalo. Usiwaze kabisa kuhusu hilo Evadia.
Cha msingi hutakiwi kabisa kufanya maamuzi magumu bila kunishirikisha mimi. Nipigie simu muda wowote ule. Masaa 24 mimi nitakuwa hewani kupokea simu yako. Alafu pia washa data uangalie labda Jimmy atakuwa amekutumia ujumbe wa WhatsApp. Si unajua kule lazima abadilishe namba ya simu. Evadia alipapasa simu yake ndani ya mkoba wake, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa kabisa kuiona. Kumbukumbu zake zilimfahamisha kwamba simu alikuwa ametoka nayo kule hosteli ambako alikuwa anaishi, lakini pia alikumbuka tukio moja lililokuwa limetokea kwenye daladala ambalo hili alikuwa ameambiwa na abiria wenzake kuhusu kufunga zipu ya mkoba wake, lakini kutokana na stress ambazo alikuwa nazo Evadia akajikuta akiwa ameshindwa kabisa kuzingatia ile kauli. Mara baada ya kuanza tukio hilo, Evadia akajua kabisa kwamba wahuni wa Dar es Salaam tayari walikuwa wamepita na simu yake. Oh my God. Nimeibiwa simu Ramsey. Hebu kwa serious basi. Umeibiwa wapi simu? Kwenye daladala wakati nakuja huku. Da, sijui itakuwaje jamani, maana sitoweza kabisa kuzirudisha zile laini kwa sababu nilisajili kwa kitambulisho cha wakala. Oh shit. Sasa nitawasiliana vipi na Jimmy jamani? Ni katika jiji la New York City nchini Marekani, Jimmy aliweza kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa jiji hilo. Kwa bahati nzuri, yule mwenyeji wake aliyekuwa anajulikana kwa jina la David Maki aliweza kufika kwa wakati pale airport, hivyo alifanikiwa kuonana. Lakini kabla hawajatoka katika eneo hilo, David alimwambia Jimmy amsubiri kwa dakika 2 kwa sababu alikuwa anahitaji kwenda chooni kujisaidia haja ndogo. Jimmy alibaki pale uwanja wa ndege akiwa anatathmini tu watu walivyokuwa wanaenda na kurudi pamoja na miundombinu ya ule uwanja wa ndege. Aliendelea kushangaa tu utashi uliokuwa unatumika katika ujenzi wa uwanja ule. Wakati Jimmy akiwa anaendelea kushangaa, ghafla akaguswa bega kwa nyuma na mtu. Ikabidi ageuke kutazama ni nani ambaye alikuwa amemgusa bega. Ile tu anageuka alikutana na mtu ambaye hakuwa amemjua kabisa. Oh, I'm sorry friend. You're not the one I was looking for. Samahani rafiki yangu, wewe sio mtu ambaye nilikuwa namtafuta. Hiyo ilikuwa ni sauti ya ule jamaa ambaye alikuwa amemshika bega Jimmy kwa madai kwamba alikuwa nadhani Jimmy alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamtafuta pale airport. Lakini sasa ndani ya sekunde zile zile, wakati Jimmy anageuka kutazama yule jamaa ambaye alimshika bega, kuna mtu alimpita Jimmy kwa spidi ya ajabu. Mara baada ya kuondoka kwa yule jamaa ambaye alidai kwamba alikuwa anamfananisha na Jimmy, mambo yalikuwa sio mambo kwa Jimmy, kwa sababu alipojaribu kuingia katika mfuko wake wa suruali hakufanikiwa kabisa kukutana na iPhone yake. Wahuni wa New York walikuwa wameshafanya yao kwa mbongo. Simu umepoteza Evadia, na unasema kwamba huwezi kabisa kuzirudisha laini. Sasa uone kama kuna hatari ya kupoteza mawasiliano kati yako na Jimmy. Inawezekana umekutumia meseji nyingi WhatsApp lakini haupo online. Sasa itakuwaje? Hata sielewi kabisa anafanya kitu gani Ramsey. Lakini Jimmy akinitafuta na akiona sipatikane, basi atakutumia meseji wewe, maana hata wewe pia ni rafiki yake na nambari zako anazo yeye. Cha msingi natakiwa kununua simu nyingine na pia nisajili laini mpya tu. Kama Jimmy atakutafuta wewe, basi utampatia nambari zangu mpya. Basi sawa, inabidi tufanye hivyo tu. Alafu kuna kitu muhimu nilisahau kumuuliza Jimmy kabla hajaondoka. Na kitu gani hicho Ramsey? Nilikuwa natakiwa kujua email yake, maana ni rahisi sana kuwasiliana na mtu wa nje kupitia email address. Au wewe unaifahamu email ya baba watoto wako? Hilo nalo neno. Ukweli ni kwamba sijawahi kabisa kuanza kabisa kuhusiana kuifahamu email address ya Jimmy. Na pia naamini hata yeye hajui kabisa email yangu ni ipi. Da. Unajua hili linaweza kuwa tatizo hili. Wakati uyachayo, nataka nikupatie pesa kidogo hapa ukanunue simu leo hii, ama una pesa ya kutosha? Ya pesa ninayo Ramsey. Nakumbuka siku ya mwisho kuonana na Jimmy tulienda benki akanilipia ada ya chuo na kisha alienda kunifanyia shopping ambayo ilivunja rekodi, maana alinunulia vitu vingi sana siku ile. Na mara baada ya hapo akanipatia kiasi cha shilingi 400,000 akasema kwamba nizitunze ili kusudi zinisaidie kutatua matatizo madogo madogo. Ukweli ni kwamba sikujua kama ile ndio ilikuwa ni siku yangu ya mwisho kabisa kuonana na Jimmy. Sikujua kabisa kama Jimmy alikuwa ananifanyia yale kwa kuwa anaondoka. Sikujua kama nilikuwa naagwa hivyo. Sikujua chochote kile, yani Ramsey. Na kama ningekuwa najua, basi nisingepokea kabisa hata zile zawadi, na pia nisingeruhusu kabisa kuondoka kwake Jimmy. Ukweli ni kwamba nampenda sana Jimmy. Basi tulia Evadia, usilie sana. Jimmy atarudi salama, sawa? Na huyo mwanaye atamkuta na afya tele kabisa. Kitu cha msingi kwa sasa ni kufuata yale ambayo niliyokuambia mimi. Hiyo pesa ulioachiwa na Jimmy endelea kuitunza.
Swala la simu niachie mimi, nitalimalizia hilo. Ngoja nifanye utaratibu wa kupika chakula hapa tule na kisha tuongozane pale Mlimani City nikakuchukulia simu na pia usajili laini mpya pale pale. Ramsey na Evadia, nashukuru sana kwa kunijali. Urafiki wetu ulianzia mbali sana, lakini sijawahi kabisa kuanza kama ungeweza kunithamini kiasi hiki. Naona thamani yangu imezidi kuongezeka kwako Ramsey. Mimi sio mpenzi wako wala sio ndugu yako, lakini unanijali sana hivyo. Wacha nikiri kwamba mwanamke atakayebahatika kupendwa na wewe basi atakuwa amebarikiwa sana kuliko wanawake wote duniani. Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuliondoa lile gundu lako lile na umpate mwanamke wa maisha yako haraka iwezekanavyo. Unajua nini Evadia? Yaani wewe ukiwa na njaa unakuwa muongeaji sana wewe. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba unakuta unaongea chakula cha nguruwe. Kuongea chakula cha nguruwe unamaanisha kitu gani? Namaanisha unaongea pumba tu. Hivi lini utaacha vituko vyako Ramsey bwana? Siku utakayojifungua mtoto ndio siku ambayo nitaacha vituko vyangu. Maana nitakuwa naitwa baba mimi. Hivi unajua kwa nini nakujali sana siku hizi? Kwa kweli sijui ni kwa nini. Labda unijuze tu wewe, maana natamani sana kujua ni kwa nini. Kuna sababu kuu mbili ambazo zinanifanya mimi nakujali sana. Kwanza kabisa, wewe ni mke mtarajiwa wa rafiki yangu kipenzi Jimmy. Lakini pili, wewe ni rafiki yangu kipenzi ambaye tulisaidiana mengi sana enzi za advance, yani form 5 kuelekea form 6. Hakuna sababu nyingine zaidi ya hizo sababu mbili tu. Haya, sasa niambie, tunanunua chakula ama tunapika? Tunapika. Okay, unapika wewe ama napika mimi? Napika mimi. Tulia basi wewe, utapikaje wakati hapa sio kwako bwana? Kuja sasa niandae bonge moja la diko hapa litakalo kufanya ulikumbuke katika maisha yako yote. Sasa hili diko ni mahususi kwa ajili yako, kuondoa stress zako zote za kuondokewa na mpenzi wako. Da, yani wewe Ramsey we jamani. Na wewe endelea tu kunichokoza, ila najua wapi pa kukubana. Ah, usinitetemeshe wewe. Yaani siku hizi siteseki kabisa kuambiwa na mtu kwamba nina gondo kwenye mapenzi, maana nimepata tumaini jipya la moyo wangu. Wacha we. Usiniambie kama umempata wifi yangu tayari. Mapema tu, mapema tu amepatikana. Hebu niache niandae kwanza msosi ili tuende Mlimani City tukanunue simu yako na kisha usipe maskani kwako. Maana hapa nyumbani kwangu nimekuchoka kabisa. Stori za Ramsey zilimfanya Evadia kusahau kabisa maumivu ya kuondokewa na Jimmy wake. Ramsey aliamua kuandaa chakula mahususi kabisa kwa ajili ya kula na mgeni wake Evadia. Kwa hakika chakula kilikuwa ni kitamu mno mpaka Evadia mwenyewe alikifurahia. Mara baada ya kumaliza chakula, Ramsey alimchukua Evadia mpaka kwenye maduka ya simu yaliyopo Mlimani City. Mara baada ya kufika, Ramsey alimnunulia Evadia smartphone janja ya kisasa kabisa iliyokuwa na thamani ya shilingi 200,000 za Kitanzania. Kiasi kile cha pesa kilikuwa ni kingi sana kwa Ramsey kwa sababu hakuzaliwa kwenye familia za kitajiri kama ilivyo kwa Jimmy. Ile pesa ni ile ambayo alipataga kama zawadi mara baada ya kuibuka mshindi wa tuzo ya mfungaji bora na mchezaji bora kwenye yale mashindano ya mpira wa miguu kule chuoni, ambayo Ramsey alikuwa amepata jumla ya shilingi milioni 1. Evadia alimshukuru sana Ramsey kwa mazuri ambayo alikuwa ameyatenda kwake, maana alijua kabisa kwamba Ramsey alikuwa ametoa kiasi kile cha pesa kwa kuwa alikuwa na moyo wa upendo na wala sio utajiri. Bila shaka ukisema kwamba Evadia alikuwa ni miongoni mwa wadada waliokuwa na bahati, basi naamini utakuwa hujakosea kabisa. Mpaka kufika majira saa 9 za jioni, Ramsey alimsindikiza Evadia mpaka kwenye kituo cha daladala na kisha Evadia akapanda gari kurudi hosteli ambako alikuwa anaishi. Yote kwa yote, Ramsey alimsihi na kumsisitiza Evadia afuate yale yote ambayo alikuwa amemwambia afanye. Tukirudi upande wa pili katika jiji la New York City nchini Marekani, Jimmy alijikuta akiwa anachanganyikiwa ghafla mara baada ya kuibiwa ile simu yake. Kitu kilichomchanganya zaidi ilikuwa ni kupoteza laini za simu ambazo zilikuwa na namba za marafiki zake wote ambao walikuwa wamewacha nchini Tanzania. Kwa hivyo kupitia nambari zile ndio ilikuwa ni njia pekee ya kuwasiliana nao. Japo alipoteza namba zile za marafiki zake, lakini alijikuta akiwa anapata faraja kwa sababu namba ya bibi mama wake Evadia ilikuwa kichwani kwake. Kwa hivyo alipata tumaini jipya la kuwasiliana naye atakaponunua simu na kusajili laini mpya kule Marekani. Hey kijana wangu, vipi? Mbona kama hauko sawa? Vipi, kuna tatizo? Ilikuwa ni sauti ya David McBlad ambaye huyu alirudi kutoka kule chooni ambako alikuwa amekwenda kujisaidia. Nimeibiwa simu father. Oh shit. Nilisahau kukuambia kuwa mwangalifu sana, maana huku kuna wezi wengi kuliko hata Mbagala ulikotoka.
Lakini pia wezi wa huku wanavaa vizuri sana na kupendeza. Kwa hivyo ni vigumu sana kuwatambua kwa macho tu. Lakini usijali, just forget about that. Na twende nyumbani tu sasa hivi, nitakununulia simu nyingine nzuri tu. Lakini wakati mwingine kuwa makini sana, sawa? Sawa, nimekuelewa mzee wangu. Jimmy alichukuliwa na mwenyeji wake Mr. David, ambaye huyu alikuwa ni rafiki wa baba yake mzazi. Makamo ya David McBride yalikuwa yanaendana kabisa na makamo ya baba yake na Jimmy, Mr. Charles. David McBride alikuwa ni chokora kwa sababu mama yake alikuwa ni Mtanzania na baba yake alikuwa ni raia wa Marekani. David alikuwa anajua kuzungumza vizuri Kiswahili kwa sababu alizaliwa Tanzania na pia elimu yake ya msingi na sekondari aliipata nchini Tanzania. Urafiki wa David pamoja na babake na Jimmy ulianzia tangu akiwa shule ya msingi mpaka walifika umri wa utu uzima. Wakati Jimmy na Mr. David wakiwa kwenye gari kuelekea nyumbani kwa Mr. David, ghafla kuna ujumbe uliingia kwenye simu ya Mr. David. Ujumbe ule ulikuwa na maneno na ulituma kwa njia ya Google email. Hey Mr. David, vipi umefanikisha mpango wa kumpokonya simu huyo dogo? Ulikuwa ni ujumbe uliotumika kutoka kwenye email ambayo ilikuwa inasomeka kwa jina la chanzemasias97@gmail.com. Mr. David aliposoma ule ujumbe vizuri, aliweza kujua kabisa kwamba ulikuwa na ujumbe uliotoka Tanzania na mtumaji alikuwa ni rafiki yake Mr. Charles, yani baba yake na Jimmy. Miadili dani my friend. Nilifanya kama ulivyoniambia na kwa sasa dogo hana simu kabisa na naona amevurugwa hapa. Ukweli hata mimi sitafurahia kabisa kuona mwanao akiwa kwenye familia ya Bwana Emmanuel babake na Evadia. Mr. David alijibu vile ujumbe kwa Mr. Charles. Sasa sikiliza Mr. D. Hakikisha huyo dogo anaenda chuo na mara baada ya hapo tutatengeneza mazingira ya kumfanya asirudi kabisa Tanzania mpaka atakapomaliza chuo. Naamini hakika huko kwa zaidi ya miaka 3 hivi basi mapenzi yao yatakuwa yamekufa kabisa. Kwa hakika itakuwa hivyo. Na tukiweza kulifanikisha hilo jambo basi tutakuwa tumemaliza mchezo kabisa. Lakini kuna kitu nimewaza brother Charles, unajua ni kitu gani? Hebu niambie Mr. D. Hivi si unajua kwamba nina mtoto wa kike huko Tanzania niliyezaa naye na Lisa? Ya, najua vizuri hilo swala na hata sura ya mwanao bado naikumbuka vizuri tu, japo nilimuona siku moja tu. Hivi alishamaliza kusoma ama ndio ulishavuta mpunga wa mahali mapema? Maana Mungu alikubariki sana kukupatia mtoto mzuri. Na sio uzuri tu brother, yani hata tabia yake ni njema mno. Kwa sasa yuko mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Dar es Salaam hapo. Hivyo naonaje tukiandaa mazingira ili watoto wetu waje kuoana kusudi urafiki wetu uzidi kukoma maradufu. Naamini watoto wetu wakioana basi hawatanyanyasana kabisa kwa kuhofia kwamba sisi pia ni marafiki. Lakini pia sihitaji mwanangu aolewe na mtu ambaye hana maadili mema. Naamini kabisa kwamba Jimmy umemlea kwenye maadili mema. Mr. David, mimi nawe tumetoka mbali sana unajua. Kitu kinachotufanya tuzidi kuwa marafiki ni mfanano wa falsafa zetu pia. Hivyo nakumbuka kipindi kile nilichokuwa nazungumza kiutani utani kwamba miaka ijayo mwanangu atamuoa binti yako, nakumbuka. Sasa ni wakati sahihi wa kwenda kulitimiza hilo. Yaani leo umezungumza pointi nzuri sana ndugu yangu. Naamini kwamba Jimmy hawezi kuruka kwa binti yako yule, ambao tutakuwa tumemaliza kabisa mchezo. Hili ni dili ya aisee, na likifanikiwa nami nitapendeza kweli kweli. Lazima tuanze kutengeneza mazingira kuanzia sasa hivi. Hivi ni kwa nini usimchukue huyo mwanao kusudi aje kusoma huko pia? Naamini ingependeza zaidi kama angekutana huko na Jimmy. Ni kweli kabisa ingependeza Mr. Chanzo, lakini mamake yule huko hataki kabisa mtoto wake aje kukaa huko na mama wa kambo. Lakini mtoto mwenyewe hapendi kabisa kuja kuishi na mimi huku. Lakini hata mke wangu pia ambaye naishi naye huku hajui kama nina mtoto wa nje. Kingine ni kwamba si unakumbuka nilianzaga kukataa ile mimba mwanzo mwanzo. Kwa hivyo kuna baadhi ya masuala huwa nanyimwa kabisa kutolea maamuzi ya mwisho. Basi tusubiri tuamalize chuo na kisha tutawakutanisha, unasemaje? Yaani watake wasitake wataoana tu. Hayo yalikuwa na mazungumzo yaliyokuwa yanafanyika kwa njia za email kati ya Mr. Charles, yani babake na Jimmy, pamoja na Mr. David McBride, yani rafiki yake na babake na Jimmy yule ambaye amempokea Jimmy nchini Marekani. Na kumbe ule mpango wa Jimmy kuibiwa simu pale airport ulikuwa umetengenezwa na baba yake mwenyewe pamoja na Mr. David. Lengo kubwa lilikuwa ni kumfanya Jimmy apoteze kabisa namba zote za simu za marafiki zake wa Tanzania, hasa ya Evadia. Lakini pia ilikuwa inaonekana dhahiri kwamba Mr. David alikuwa anajua vizuri kabisa ugomvi uliopo kati ya Mr. Charles pamoja na Bwana Emmanuel, yani baba yake na Evadia. Yote kwa yote, kuna makubaliano ya ndoa ya watoto wao yalifanyika.
Ilisadikika kwamba Mr. David alikuwa na mtoto wa kike ambaye huyu alikuwa anasoma mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Dar es Salaam maarufu kama UDSM. Mtoto huyu anaitwa nani? Mimi sijui, lakini nakusihi usiruke hata nukta moja kwenye stori hii. Na kumbuka kwamba mtoto huyo anapigiwa chambo kuja nchini Marekani ili aonane na Jimmy, wapendane na baadaye waoane. Ikiwa hivyo itakuwaje kuhusiana na Evadia? Katika jiji la New York nchini Marekani, Jimmy alifanikisha zoezi la kununua simu mpya pamoja na kusajili laini ya simu. Shauku yake kubwa ilikuwa ni kutaka kupata mawasiliano na Evadia wake, ikiwezekana amjulie hali na kuzungumza mambo yao mengine. Na ukizingatia kwamba mara ya mwisho Evadia alikuwa anahitaji kuzungumza kitu, basi ilimtia shauku sana Jimmy kuwasiliana naye. Jimmy alijaribu sana kumtafuta Evadia kupitia mtandao wa WhatsApp, lakini Evadia alionekana kutopatikana kabisa kwenye mtandao ule. Jimmy hakuishia pale, maana alijua labda pengine Evadia alikuwa ameamua tu kutokuwa online kwenye mtandao ule wa WhatsApp. Kwa hivyo aliamua kujaza muda wa maongezi kwenye simu yake kwa vifurushi vya kimataifa, na mara baada ya kufanya hivyo aliamua kupiga namba ya Evadia kwa mawasiliano ya moja kwa moja. Kwa hakika bahati haikuwa upande wa Jimmy, kwa sababu namba ya Evadia ilikuwa haipatikani kabisa. Mtoto wa kiume alivurugwa kidogo akili, maana hakujua kabisa sababu kubwa iliyofanya Evadia asipatikane kwenye simu ilikuwa ni ipi. Kuna muda Jimmy alikuwa anahisi labda Evadia alikuwa amepatwa na matatizo kwa ajili yake, ndio maana nambari zake za simu zilikuwa zipatikane pengine. Na kuna muda pia Jimmy alikuwa anatamani ampige simu Ramsey, lakini kwa bahati mbaya hakuwa amehifadhi kichwani namba za Ramsey. Siku ile Jimmy alijua umuhimu wa kuhifadhi kichwani namba za marafiki zake, maana ilikuwa ni desturi kwa watu kuhifadhi kichwani namba za wapenzi wao tu. Lakini pia Jimmy alipata fundisho kwamba ni vizuri kuwa na notebook maalum yenye kuhifadhi kumbukumbu muhimu zikiwemo namba za simu za watu muhimu. Na sio hivyo tu, kulikuwa na njia nyingine nzuri tu ya kisasa ya kuhifadhi namba za simu ambayo ni kusave namba kwenye email address badala ya kusave kwenye simu ama laini za simu. Faida kubwa ya kutunza namba kwenye email ni kwamba huwezi kupoteza namba za simu pindi utakapopoteza simu hiyo, kwa sababu ukinunua simu nyingine na kisha ukaifungua ile email yako ya mwanzo, basi namba zote ambazo ulikuwa umezisave humo zinarudi na kuwa kama mwanzo. Takriban wiki mbili zile katika, Jimmy hakufanikiwa kabisa kumpata Evadia kwenye simu yake. Wazo la kumtumia Evadia message kwenye mtandao wa Instagram liliingia kichwani mwake, maana alikumbuka kwamba Evadia alikuwa ni mfuasi wa mtandao ule wa Instagram. Uzuri ni kwamba Jimmy alikuwa anaifahamu vizuri akaunti ya Evadia ya Instagram. Lakini sasa katika hali ya ajabu, alipoingia tu kwenye mtandao wa Instagram hakuiona kabisa ile akaunti mara baada ya kuitafuta. Kwa tafsiri ya haraka ni kwamba ilikuwa imefutwa ama imebadilishwa jina. Jimmy alichoka kabisa mpaka kufika hapo. Alikuwa anatamani kumtumia meseji Ramsey kupitia mtandao ule, lakini pia alikumbuka kwamba Ramsey alikuwa ni kijana wa ajabu sana kuwahi kutokea kwenye karne hii ya 21. Ramsey hakuwa ni mpenzi wa kutumia mitandao yenye kusambaza udaku, kwa hivyo hakuwahi kabisa kuwa na akaunti ya Facebook wala Instagram. Mara nyingi Ramsey alikuwa anapenda sana kutumia simu yake kwenye mtandao wa YouTube kwa kuangalia video mbalimbali za wachezaji wa mpira, lakini pia alikuwa anapenda sana kusikiliza simulizi mbalimbali kwenye channel ya Simulizi Mix, hasa simulizi ambazo amesimulia Felix Mwenda. Swala lilikuwa linamshangaza sana Jimmy, hata Evadia lilimshangaza pia. Ile siku ambayo alikuwa anataka kuingia kwenye akaunti yake ya Instagram, alikutana na ujumbe uliokuwa unamzuia kuingia kwenye akaunti yake kwa kigezo cha kuingiza namba ya siri batili. Ukweli ni kwamba akaunti ya Evadia ilikuwa imedukuliwa, yani ilikuwa imehakiwa na mtu ambaye hakujulikana alikuwa ni nani, lakini huyo mtu alikuwa na uhusiano moja kwa moja na mtu ambaye alikuwa ameiba simu ya Evadia. Mpaka kufika hapo, ilionekana wazi kwamba mawasiliano kati ya Jimmy na rafiki zake wa Tanzania yalikuwa yamezuiliwa kwa 99%. Hakukuwa na namna tena, kwa sababu ilibidi maisha yaendelee tu. Kwa hivyo kila mmoja alianza kurudisha akili yake kwenye kitabu ili kufanikisha malengo ya maisha. Katika kona zote za chuo kikuu cha Dar es Salaam, habari mpya ilikuwa ni penzi jipya kati ya Superstar Ramsey pamoja na bidada maarufu kwa staili za mitindo ambaye huyu alikuwa anajulikana kwa jina la Paula. Swala la wawili hawa kuwa kwenye mahaba mazito lilisambaa kwa kasi sana pale chuoni kutokana na maarufu ambao walikuwa nao wote wawili. Wale warembo waliokuwa wanampenda sana Ramsey waliisha kuona wivu tu. Wadada walikuwa wanampatia Ramsey taarifa za kumpiga majungu Paula Lakini Ramsey aliamua kufumba macho na kuziba masikio ili asisikie sauti yoyote ambayo ilikuwa anataka kuvuruga penzi lao. Kwa hakika hakukuwa na siri tena kwenye penzi hilo, kwani wawili wale walionekana kuwa pamoja mara zote, hususan kwenye maeneo yenye utulivu. Ramsey alitumia vizuri nafasi yake kwa kujaribu kumridhisha Paula na kumwonyesha maana halisi ya mapenzi. Paula hataki kitu gani asipewe na Ramsey, ingawa hakuzaliwa kwenye familia ya kitajiri Ramsey, lakini mwanaume alijikakamua kweli kweli ili mradi mwanamke afurahie tu. Hivi jamani, inawezekana vipi Paula akawa na mahusiano na Ramsey? Ina maana penzi la Paula na Arvin ndio limekufa kabisa au? Yaani wewe acha tu. Ama kweli mapenzi chenga kabisa. Nikikumbuka jinsi Arvin na Paula walivyokuwa wanapendana, siamini kabisa kama Paula angeweza kumsaliti Arvin kisa yule mchezaji wa mpira yule. Hivi kumbe nyie hamjui kwamba Arvin ndio alioanza kumwacha Paula na kisha akahamia kwa Zuchu? Ah, wewe Tabita wewe, usiniambie kabisa kwamba Arvin amempata Zuchu. Ha! Wepo dunia gani wewe? Maana miongoni mwa habari za motomoto kwa sasa hivi hapa chuoni ni penzi la Arvin pamoja na Zuchu. Ila Zuchu naye jamani amekuwa penda penda yule. Hivi mnakumbuka ile siku ya kwanza kabisa ya Ramsey kucheza mpira kwenye mashindano? Mimi nakumbuka vizuri, si ndio ile mechi aliyoingia dakika za mwisho mwisho akafunga magoli mawili ya ushindi? Ehe, kumbe nakumbuka vizuri Tabita. Sasa tangu ile siku Zuchu alianza kumpenda Ramsey mpaka alimfuata kabisa na kumwomba mtoe Dina. Kwa hivyo ikawaje sasa? Nilisikia kwamba walienda Dina siku iliyofuata na pia Zuchu alimfungukia Ramsey kwamba alikuwa anampenda. Lakini jamaa alikaza kamba. Unaambiwa kwamba yule jamaa tangu amekuwa star amewakata wasichana wengi tu waliokuwa wanamtaka hapa chuoni kimapenzi. Wengi wanasema kwamba Ramsey ana msimamo sana yule. Wanaamini kwamba hata Paula atakuwa alienda kwa mganga tu ndio maana amemkubalia kirahisi. Kwa hivyo nataka kusema kwamba Paula ndio alimtongoza Ramsey. Sasa nadhani superstar kama Ramsey anaweza kuhangaika kumtongoza mwanamke? Kwanza licha ya ustaa alionao mkaka ni handsome alafu ni mpole kweli kweli yule. Habari za mastaa tuache wenyewe tu, ndio wanajuana wenyewe. Mimi nilijua labda Zuchu atakuwa anatoka na Chris. Ah, wapi? Huyo Chris anateseka kama yatima tu kwa mkyute mwenye msimamo wa maisha. Mwanadada asiyekuwa na makuu kabisa. Kabebi face kapole. Ni Lydia ama nani? Awe nani mwingine? Of course ni yeye. Shikamoo mapenzi kwa kweli. Hivi si nilisikia Lydia anatoka na yule jamaa mwimba muziki ambaye alikuwa anashindana na Arvin kwenye tuzo za wimbo bora. Labda kuna Lydia mwingine lakini sio Lydia yule ambaye namjua mimi. Hawezi kutoka kimapenzi na Lelisha Rubaro hata siku moja. Hivi Mary unamjua Lydia vizuri ama unamsikia? Nawe Tabita unavyojua kumsifia huyo Lydia utadhani anakulipa pesa vile. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai unajua eh? Huyo Lydia atakuja kuchukuliwa kilaini tu kama kuvunja biskuti iliyoloa hivi, labda akishamaliza chuo. Lakini kwa sasa hivi hapa hakuna mwanaume hapa chuo ambaye anaweza kuvunja msimamo wa Lydia, kwa sababu alishawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu, lakini jamaa alishindwa masharti mara baada ya kuambiwa hakuna kushiriki tendo la ndoa kabla ya kuoana. Unajua ni kitu gani kilifuata mara baada ya hapo? Jamaa akaamua kuachana na Lydia. Tangu siku hiyo Lydia amekuwa mtu ambaye anaamini wanaume wengi wapo kwa ajili ya kutamani kingono tu na kuwachezea tu wanawake na sio kwenda kama wanavyosema. Makubwa hayo. Hivi hao wanawake kumbe bado wapo tu kwenye hizi karne za one night stand? Yaani mwanaume pekee anayeweza kukubali hilo sharti ni kaka yake tu. Lakini kwa wake na D'Souza hawa ni lazima waanze kukagua mali kwanza kabla hawajaingia kwenye biashara. Wenye wanakuambia kwamba shake before use. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya baadhi ya wanachuo ambao hawa walikuwa wanajadili skendo mbalimbali zinazowahusu mastaa wao pale chuoni. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9. Simulizi hii inaitwa Bora Nife. Mimi naitwa Felix Mwenda.